Waking up knowing there's a reason. All my dreams come alive. Life is for living.
Na ukisoma Yakobo
If you read in James
1 mstari wa 26,
chapter 1 verse 26,
27,
verse 27,
panasema hivi.
The Bible says,
Acha tuombe atusomee tena, lakini yani muelewe. Yakobo 1
James chapter 1
mstari wa 27.
verse 27.
Naomba itakuwa vizuri mkiweka pale, mteremshe pale, alafu watakuwa wamesimama pale, alafu mtakuwa mnawapa.
Biblia Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 inasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa.
Amina. Ehe. Ehe. Ehe.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Pray Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Amina.
Acha tufanye hilo jambo.
Would like to fulfill these issues.
Kwa hiyo nitakuwa naita mtu mmoja mmoja.
I'm going to call one after another.
Ukiona sikukuita lakini ushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
If I don't call you, pray the Lord.
Naomba tuanzie kwa huyu mama huyu.
I'd like to start by this mom here.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Tunaomba mumlete huko mbele.
Bring her here in front.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the name of Jesus.
Tunaomba huyu mama asimame.
Even this mom, you may stand up.
Mungu akubariki sana.
May God bless you abundantly.
Tunaomba huyu mama asimame
Even this old woman,
na huyu mama asimame.
this man may stand up.
Alafu wale ambao nitakuwa na waita wote waje huko mbele.
Those that I'm going to call, you'll come in front.
Naomba na huyu mama asimame.
Even this mom may stand up.
Mungu akubariki sana.
May God bless you abundantly.
Amen. Naomba Divine asimame aende kule mbele wamupe wimbo ili awe anaimba wakati tutakuwa tunagawa.
Divine, go in front so that you may take this opportunity to sing.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray that Jesus Christ.
Amen.
Mkumbuke na Yesu
Remember, even Jesus,
alikuwa anawapa chakula alafu anawahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
he used to give people food and preach them.
Acha tuombe na huyu mama afike hapa mbele.
Even this mom, you may come in front.
Tuombe na huyu mama asimame.
Even this mom, stand up.
Tunaomba na huyu mama asimame.
Even that woman, you may stand up.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Naomba wafike kule mbele.
You may go in front of.
Naomba na huyu mama asimame.
Hindukirira Uhoraho, yewe mahanga, kubera uburake bwayo buraka nk'umusase, ariko ubuntu bwayo bwama ibihe bidashira. Hindukirira Uhoraho, yewe mahanga, kubera uburake bwayo buraka nk'umusase, ariko ubuntu bwayo bwama ibihe bidashira.
Kesho mulete wengine.
I'm telling you, tomorrow bring others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus Christ.
Na kitu ambacho nataka niwaambie ni kitu kimoja.
Other thing I'd like to tell you is this one.
Kwa nyie ambao mmepokea leo,
You who are receiving something today,
usitende dhambi kesho ukaja kuchukua mara pili.
don't commit a sin coming to take twice.
Lakini endeni kule sehemu yoyote muwaambie waje.
Tell others to come tomorrow.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo naomba mwende kukaa alafu tusikie neno la Mungu.
Go back to your seats so that you may listen to the word of God.
Kama jana alipata, kama mna uhakika sio vizuri kumupa tena. Huyo mmoja tu basi, malizia kwa huyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Reka duterurire Imana ibiganza byayo byacu.
Acha to
Tumpigie Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
let's clap our hands to God.
Kwa hiyo Mungu akipenda,
If God wishes,
kwa sababu Mungu ndo anapanga.
because it's God who plans.
Kwa hiyo kama hukupata,
If you have not get,
kama nilivyowaambia kuanzia jana,
as I told you yesterday.